Mo7 News. Mo7 News.
Mimi naitwa Christopher Lissa. Binafsi nimesikia tangazo la kauli ya TRA kwamba katika baadhi ya mizigo ambao wanaweza kaipiga mnada kutokana na wahusika kutokwenda kuichukua ni miongoni mwa mizigo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Dar es Salaam Paul Makonda. Mizigo ambayo binafsi tunaamini kwamba ni vifaa ambavyo mkuu wa mkoa kwa uwezo wake, kwa uchungu ambao amekuwa akiupata kutokana na changamoto ambazo zinaikabili jamii, aliamua kuomba kutoka nje ya nchi vifaa hivyo ambavyo tuseme huko wamemkusanyia kusanyia tu vile vifaa, sio kwamba vimeenda kununuliwa, ni vifaa used ambavyo watu waliona changamoto ya Watanzania wanayoipata hususa katika elimu, na wakaamua wao kwa moyo wao mkunjufu kusaidia wananchi. Naamini wale watu walikuwa hawamsaidii mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, bali walikuwa wanasaidia jamii ya Watanzania, hasa wale maskini, hasa wale ambao walikuwa wanaumwa na ile hali ya walimu wetu kukaa chini ya miti. Binafsi nimeshuhudia shule nyingi walimu wetu wanakaa chini ya miti, wanashaisha daftari. Mimi binafsi nimelelewa na dada yangu ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi. Kutoka miaka hiyo amenilea, huyo ndo ninayemuita mama. Nilikuwa naona changamoto yake anapokuwa shuleni. Mimi alikuwa ananisomesha na namkuta chini ya mti, anakaa kwenye kiti ambacho nakaa mimi. Lakini wale watu wa Marekani ambao walituma hivyo vifaa kupitia bandari yetu ya Dar es Salaam walikuja hapa wakaona hiyo hali kwamba hali ya walimu wetu si nzuri, wakaguswa, wakaenda wao wenyewe kwa jasho lao kwenda kutafuta msaada kule.
Wale ndugu zetu wa Marekani wametafuta hizo meza na tutakuwa na makontena 36. Makontena 20 yameshafika, makontena 16 yako baharini yanakuja. Na wao waliona tu mambo ya Mungu haya bana. Ukisema hapa hali ngumu, Mungu anafungua milango kwenye makona yake anajua Mungu hajawahi kuishiwa. Kwa hiyo ndugu yetu benki yake wametusaidia. Benki wamelipia makontena matatu gharama ya usafiri. Naomba makofi mengi zaidi.
Ilitakiwa kama TRA wanajua kwamba vile vifaa vinaelekea wapi. Kama vingekuwa ni vya kulipiwa ushuru, vya kulipiwa kitu chochote, wangezungumza. Makonda ni serikali, na TRA ni serikali, wanajenga nchi moja, wala wasigombee fito kwa sababu ya kumsaidia Mtanzania ili kila mtu aonekane na nafasi yake. Binafsi sikupendezwa na hilo swala. Naamini kuna utaratibu wa kufanyika kwa vifaa kama hivyo. Tunaamini vifaa hivyo si vya Makonda, bali ni vya Watanzania na watoto wa watu maskini na walimu maskini ambao wanakaa chini ya miti. Kwa hivyo vifaa wamezuia ile jamii ya Watanzania, wanainyima haki jamii ya Watanzania ambayo inaumwa na uchungu wa maendeleo ambao viongozi wetu wenye ubunifu wamekuwa wakivifanya. Kwa hiyo niliomba TRA walifikiria upya hilo swala la hivyo vifaa kuvizuia, au kama si kuvizuia basi kusubiri vilipiwe. Ni vyema angekuwa anamsaidia sasa kwamba tutavitoaje, vitolewe ili walimu waje wakae, na naamini ofisi ziko tayari.
Ni fedha nyingi kwa sababu kontena moja kuisafirisha ni zaidi ya dola 4,000 na kitu. 4,800. Dola 4,800 karibia milioni 9 na kitu. Na hapa hizi furniture zilizokuja thamani yake ni bilioni 2. Kwa sababu humo ndani mpaka ziko mbao za kufundishia zinazotumia umeme. Walimu wangu wasibaki wanahangaika na machaki, mwisho wa siku hawana hata bajeti ya maziwa. Maana yake hiyo ilikuwa ni gharama kubwa mpaka tuje tununue mbao za umeme lini. Dar es Salaam oye! Walimu oye!
Vifaa vya bandarini kwenda kutolea vifaa ambavyo vimeletwa used, vifaa vya bure ambavyo wanaamini vinaenda shuleni. Hili swala ndio maana wameweka kina Makonda washughulikie, na wanashughulikia. Vimekuja hivyo vifaa vipo.
Ni swala la wao wenyewe TRA kukaa na huyu Mheshimiwa Makonda, na naamini wameshakaa, kwa sababu wakati ule vinaingia hapa nchini na baadhi vimeshaonekana kabisa. Yale makontena mengine yamefunguliwa na vifaa vile vipo. Anaokwamishwa sio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anayekwamishwa ni mtoto mwanafunzi wa nchi hii na mwalimu. Pia tunauana sisi kwa sisi, kwa sababu ukizuia vile vifaa ambavyo vinaenda kwa mwanafunzi au kwa mwalimu ili kuboresha elimu, humsaidii Magufuli. Rais Magufuli tayari kashasoma, yuko pale, lakini anawiwa ili wasomeshwe wao wa chini. Kwa maana hiyo tunahitaji wale wa chini. Kwa hiyo unapoangamiza unaangamiza wale wa chini. Makonda kashasoma, anahitaji tena kwa elimu ya nini? Ameshasoma, yuko sehemu nzuri, anaendelea, ni mkuu wa mkoa, TRA wameshasoma. Unaposema vimezuiwa na wanamkolosisha rais, sio kweli. Wanayerosishwa ni mwananchi wa Tanzania na mtoto mdogo wa nchi hii ambaye anasoma, yuko shuleni, na pamoja na mwalimu ndo anayeangushwa.
Hatujamuona RC Makonda akijibu chochote tangu mzozo huu umekuwepo katika mitandao ya kijamii na magazeti mbalimbali. Labda pengine unamzungumziaje RC Makonda?
Binafsi awe ana la kujibu hapa. Atajibu nini? Aanze kujibu nini? Hawezi kujibu lolote, atajibu kitu gani? Alishavifungua hivyo vifaa vikaonekana na akaomba msaada na ameendelea kuomba misaada. Hivyo ni vifaa vya msaada ambavyo ni vya Watanzania. Watanzania wazungumze kuhusiana na hili, sio huyo ambaye kashavileta, ameshaomba, kashavifikisha upenuni, yani viko bandarini. Ni kitendo cha kwenda kuvichukua kuvipeleka mashuleni. Utazungumza kitu gani? Hapa hamna la kuzungumza, hana muda huo, kwa sababu anaendelea kutafuta vitu vingine ambavyo ni vya kusaidia jamii. Tumeona leo amechukua mabati. Tumeona ametangaza makontena na makontena anakuja ya vifaa vya elimu, vya afya, vya nini, vipo vitakuja na vitaendelea kuja. Yeye kavitoa kutoka huko, vimefika bandarini ambapo ni mlangoni kwetu. Sisi wenyewe tunavizuia. Unataka azungumze kitu gani? Vinaenda nyumbani kwake.
This is Mo7 News. Mo7 News.